Bwana, tupo na Justin Mwakitalima, mshabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akitokea tawi la wekundu wa Terminal mwanzo mwisho.
Tawi bora Tanzania.
Mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa.
Unaonekana leo una furaha. Tupo Mlimani City ambapo ilifanyika event leo ya Simba kuingia makubaliano na Vunja Bei ambao watakuwa wanahusika kwenye swala la jezi. Kwanza umeipokeaje? Maana sasa hivi kutoka milioni 100 mpaka B2.
Ya, unajua hela inaenda kwa wenye hela. Hela inaenda kwa mwenye hela. Kwa hiyo imekuja tena bilioni 2, zitakuja na zingine. Ndio maana brand kubwa. Yaani Simba sasa hivi imeingia kwenye ubora ule. Na sasa hivi tunaelekea kwenda kuchukua tena ubingwa, yani back to back tena. Kwa hiyo tutakapochukua tena ubingwa nadhani mara ya 4, kama alivyosema semaji la kimataifa la mabingwa wa Tanzania kwamba back to back 10 years. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda tena kuchukua ubingwa. Mimi kauli yangu ni ile ile, wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa, kila mtu ashinde mechi zake, lakini tukutane kesho, tukutane hapo Kaitaba, Jumamosi tukutane Gwambina. Sasa pale ndio mwanaume anakwenda kukaa kwenye siti yake na mambo mengine yanakwenda. Kwa hiyo hii ndio Simba. Niwaombe tu wanachama wa Simba waendelee kula bata, yaani waendelee kula biriani, waendelee kula vikachori, vikababu hapa. Sisi wenzetu kule pila ogo, kama kawaida pila ogo, wenzetu wanapiga pila ogo, asubuhi akiamka wanatafuta chai, maandazi, watu wengine wanakaa kwenye sehemu kubwa. Yaani klabu ya Simba sasa hivi ni ubora, ila niwaombe tu wa Tanzania wao wavumilivu. Watu wanarudi nyumbani kumenoga. Dr. Kumbuka leo kaja, kahamia huko.
Jana Makabila.
Sijui jana Dulla Makabila. Na sasa wewe unashindwa kuhamia kuja Simba, wewe nani? Kama wale wapiga singeli wakina Dr. Kumbuka wamekuja huku, wewe unashindwa nini kuja huku? Hebu njoo nyumbani kumenoga. Sawa, wewe njoo. Mimi niliwaambia mtu wote, wewe njoo na jezi yako ya Yanga. Ukiniambia tu unataka kuhamia Simba, na mimi nakuapisha afu nakupa jezi original. Nakupa uzi this is Tanzania. OG jezi.
Hapo rudia kwamba watu hawajakuelewa vizuri hapo.
Nasema je, wewe unayetaka kuhamia Simba njoo. Njoo na jezi lako la utopolo, na kuvua jezi ya utopolo na kuvalisha jezi OG hii hapa Visit Tanzania, na kuvalisha jezi original. Hii ndio Simba. Kama miama Dr. Kumbuka au miama kina Dulla Makabila, we nani usihamie klabu bora Tanzania? Mabingwa machampioni wa nchi. Pila biliani. Ondoka kwenye pila ogo, njoo kwenye pila biliani.
Ndio ziara ambayo mmeianza katika kanda ya Ziwa juzi, mmeweza kuibuka na ushindi mbele ya Mwadui. Sasa leo kesho mnatarajia tena kucheza na Kagera Sugar, lakini mtacheza na Gwambina. Mtaondoka na pointi zote 9.
Yani wale ndio mabingwa wa nchi. Tunakwenda kuchukua pointi 9 kule kanda ya Ziwa, tunarudi nazo nyumbani. Narudia tena, kondakta amekaa siti ya dereva. Bado siku 2-3 tu dereva anakaa kwenye siti yake, safari inaendelea. Kwa hiyo kondakta tarudi mlangoni aendelee kupiga debe, dereva anaendelea na kazi, anaendelea kugonga gia, tunakwenda safari.
Ndio, wewe ni miongoni mwa mashabiki tunaweza kusema waandamizi wa Simba. Nataka kuna vitu ambavyo Simba wameviintroduce kama video analyst, kwa maana anamsaidia mwalimu kuchambua mchezaji mmoja mmoja kiwango chake, lakini pia kama leo mmemleta mtu ambaye atakuwa anafanya biashara ya jezi, kwa maana kuwavalisha mabegi, soksi na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumeambiwa pia kunakuwa na scout wa Simba, hicho cheo, kwa maana anatajwa kama Mwinyi Zahera. Nataka uniambie kwanza vyovyote wewe unajisikiaje na unaonaje, lakini pia ujio wa Mwinyi Zahera ambaye alikuwa kwa watani zako pale, sasa anakuja kama scout wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Swala la Papa Mwinyi Zahera mimi bado sidhani kama liko official, lakini kama litakuwa liko bora, Simba wanaangalia ubora. Unajua sasa hivi Simba wanakwenda ile mifumo ya kina Barcelona, Real Madrid, kibibi kizee cha Torino, Juventus na timu yangu PSG, Paris Saint-Germain. Kwa hiyo yani tunakwenda vile. Maana hapa tulipo tu benchi ya Simba lina watu 9 wa mataifa tofauti tofauti. We, hiyo inatisha hiyo. Watu 9 wa mataifa tofauti.
Zinapigwa lugha tu tofauti, wakisema Kiarabu.
Zinapigwa lugha tofauti pale, Kifaransa. Wakisema Kiarabu wapo Waarabu, wakisema Kifaransa kipo pale, Kiportugal kipo. Yani pale Simba sasa hivi hatari nusu na robo. Yani mimi nasema mchezaji yoyote atakayeondoka Simba kaachwa akaenda sehemu nyingine, yani anahisi kama sasa ameingia kwenye umasikini, kwa sababu hakuna mchezaji wa Simba sasa hivi anaishi maisha mabovu. Baba, ukienda mazoezini Simba wametoka majumbani kwao wanakwenda mazoezini, hizo gari zimepaki pale, utafikiri watu wamekwenda bungeni leo. Yaani unaweza ukauliza pale, maana unaona migari ya ajabu ajabu, unauliza watu wamekuja kuangalia mpira au wamekuja kufanya nini? Hii ndio Simba, nyumbani kumenoga.
Chezeni mpira wa Tanzania, njooni mchezee Simba, msiwache wageni wanakuja kucheza mpira. Pambaneni vijana. Pambaneni vijana, mje mchezee Simba, onyesheni vipaji.
Mwakitalima, tumalize swali la mwisho. Watani zako baadaye wana mechi wanacheza jioni leo. Mechi iliyopita wameibuka na ushindi wa bao 1. Unaonaje mchezo wao wa leo na nini unawatakia heri ama unaombea tu mabaya?
Yaani mimi leo Utopolo naomba hata wafe, timu Gwambina nipo. Yaani mimi nawaombea njaa. Sijawahi kuombea Yanga eti washinde. Mimi nawaombea wafe tu. Yaani ikiwezekana leo Gwambina kama wana uwezo wapige tu pila, wanakufa tu wale, mbona mapema tu? Kwa sababu wale bwana wakishinda kigoli kimoja wote wanarudi nyuma. Wote wanarudi nyuma. Yaani hawajiamini. Beki yenyewe. Yaani mimi nawaonea huruma tarehe 8. Yaani tarehe 8 nawaonea huruma.
Tarehe 8 mnafanya nini?
Ndio tunatangaza ubingwa rasmi wa nchi. Tarehe 8 mwezi wa 5 ndio tunatangaza ubingwa rasmi wa nchi, machampioni mara 4 mfululizo. Sisi hatuishi kwa historia, kwani jumba la makumbusho hili? Watu wanakuambia oh, mabingwa wa historia, kwani jumba la makumbusho hili? Hili sio jumba la makumbusho. Sisi hatuishi kwa historia. Sisi tunapiga back to back, tunakwenda. Unajua utamu wa kucheza Champions League wanaujua wachezaji wa Simba na mashabiki wa Simba. Yaani ukimwona shabiki wa Simba mwembamba ujue huyo kidogo ana matatizo yake. Lakini mashabiki wa Simba wote afya njema. Nyumbani napiga vyapati, piga nini, biliani, maisha yanakwenda. Kwa hiyo mimi naomba tu waendelee tu hivyo hivyo. Tuwaombee, tuendelee kuiombea timu yetu. Namwamini sana Barbara Gonzalez. Bonge la mwanamke, mwanamke wa shoka. Sisi tunachosema, tunachoiombea Yanga, draw iendelee. Simba ushindi. Asanteni sana.